Kumbe Waislamu wanapotia kichwa chini wanamsujudia shetani. Bwana, nilikuwa sijui kitu kama hicho, lakini leo mimi nimekijua. Lakini kabla hamjanibatiza mtakuwa tayari mimi niulize ili nipate kuelewa zaidi? Wakasema na tutakapokujibu na wewe utabatizwa. Nikasema kabisa, nitaingia ndani ya maji. Wakanipa fursa niweze kuuliza. La kwanza nikasema, sasa bwana, kuabudu kichwa chini kwa Uislamu leo mmetufundisha kwamba ni kumsujudia Ibilisi. Sasa ninachokumbuka nataka nifahamishwe. 17:1-3 Mwanzo, Ibrahimu aliabudu akatia uso chini. 48:12 Mwanzo, Nabii Yusufu alikuwa akiabudu anatia uso chini. 19:1 Mwanzo, Nabii Luti alikuwa anaabudu anatia uso chini. 24:48 Mwanzo, Ibrahimu na familia yake walikuwa wakiabudu wanatia uso chini. Kutoka 38 34:8 Nabii Musa alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Yoshua 5:14, Yoshua alipotokea ibada yake alikuwa anaabudu akatia uso chini. Waamuzi 13:20, Manoa na mke wake walipoabudu waliabudu wakatia uso wao chini. Ayubu 1:20, Ayubu alipotokea alikuwa akiabudu akatia uso wake chini. Nehemia 8:4-6, Nehemia alipotokea alikuwa anatia uso wake chini. Alipotokea Nabii Daudi, Nyakati wa Pili 29:28 mpaka 30, aliabudu na watu wake wakatia uso wao wapi? Chini. Baada ya Nabii Daudi akatokea mtoto wake Nabii Suleiman, Nyakati wa Pili 7:1-3, yeye na watu wake wakaabudu wakatia vichwa vyao chini. Alipotokea Danieli 8:14, 16 mpaka 18, Danieli alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Ezekieli 9:8, Ezekieli alikuwa akiabudu akitia kichwa chini. Eliya, Waamuzi, Wafalme wa Kwanza 18:42, alikuwa akiabudu anatia uso wake chini. Nyakati wa Pili 20:18, alikuwa akiabudu Yehoshafati akitia uso wake chini. Alipotokea Bwana Yesu ilikuwaje? Mathayo 26:39, Yesu naye aliabudu akatia uso wake chini. Ya Kifaransa inasema Allahu Akbar, il se jeta. Katika Biblia ya Kifaransa inasema il se jeta sa face contre terre, akaangusha uso wake mpaka chini, akaomba akasema, e Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anasema hayo maneno na kichwa chake kiko wapi? Chini. Wanafunzi wake walipoona hii kumbe ndio ibada iliyokuwa sahihi ya kutia uso chini, nao wakafanyeje? 17:6 Mathayo, nao wakatia uso wao chini katika kumwabudu Mungu. Malaika juu mbinguni ibada yao ni ibada gani? Ufunuo wa Yohana 11:16, 17. Takbir. Nao walikuwa wakiabudu wanatia uso wao chini. Sasa tangu Ibrahimu mpaka kwenda kwa manabii, kila nabii anatokea mwingine kuja, ibada yao ni chini. Kila nabii anakuja, ibada yake ni kichwa chini, mpaka alipofika Yesu, mpaka wanafunzi, mpaka malaika wote mbinguni, ibada yao ni hii, wanaabudu wanatia uso wao chini. Sasa pasteri, nataka unifahamishe ili na mimi mnibatize kwenye maji pale. Ulisema Waislamu wanaabudu Ibilisi kwa kule kutia vichwa vyao wapi? Chini. Kumbe ibada hiyo ndio ibada waliokuwa wanafanya manabii wote mpaka Bwana Yesu, mpaka wanafunzi wa Yesu, mpaka malaika juu mbinguni, wakiabudu wanatia uso chini. Je, walikuwa wanamwabudu Ibilisi? Ngoma na mkwasa. Kabla majibu haijatoka, mama akachukua kauli akasema, jamani, subirini kwanza mapasta, mimi nataka mnisaidie, anachokisema huyu bwana Kesede ni kweli kimeandikwa? Hapo kwa hapo mapasta wakasema hivi, wakasema ndiyo imeandikwa, tatizo tu la bwana Kesede, yeye anataka tulazimishe sisi tuabudu kwa nguvu. Takbir. Mimi nikasema si alazimisha. Lakini mama anawauliza, hiki ninachokisema kinaandikwa? Mwa mjibu tu kwamba ndio au hapana. Pastor Haruna akasema ndio kimeandikwa. Mama akachukua kauli, sasa mbona mwe mlituambia kusujudu kichwa chini ni kuabudu Ibilisi? Na kama hiki anachokisema Kesede kinaandikwa, itakuwaje hawa manabii nao wao wanaabudu Ibilisi? Pastor akasema, tatizo ni nini?
Ndiyo inaandikwa, lakini hao manabii kama walikuwa wanaabudu kichwa chini, haikukuwa lazima, ilikuwa ni hiari. Nikamwambia stop, acha tumuulize Bwana Yesu. 4:8 Luka. Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Nikamwambia Watanzania wanafahamu Kiswahili zaidi yetu sisi wa Kongo. Lugha hii anayoitumia Yesu, msujudie, kwa sababu inaandikwa, ni lugha ya hiari au ni lugha ya lazima? Pastor akasema ndiyo, ni ya lazima, lakini sasa mtu kama asujudu kuna tatizo gani? Nikamwambia acha tumuulize Mungu. 86:9-10 Zaburi inasema hivi, pembe nne za ulimwengu, watu wote wa ulimwengu mzima, pembe nne watakuwa wanakusanyika fasi moja, wote mashariki wanakuja, kaskazini wanakuja, magharibi wanakuja, kusini wanakuja. Wakifika mahala pamoja watatia vichwa vyao chini katika kumsujudia Mwenyezi Mungu, na watakapotia kichwa chini watatamka, watasema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Takbir. Nikamuuliza kitendo hiki ni ibada gani? Haruna akasema hiyo tunaijua ni kama hija hija hivi. Alafu ukiteremka inasema wasiofanya hivyo basi hao watapata adhabu kwa Mungu. Pale pale ule pastor akasema hiyo ni agano la kale, hiyo ni agano la kale, lakini Yesu alipokuja hakufundisha hivyo. Nikamwambia acha tumuulize Yesu. 15:4 Ufunuo wa Yohana. Yesu anasema pembe nne ya ulimwengu watakuwa wanakusanyika fasi moja, wakikusanyika fasi moja watamsujudia Mwenyezi Mungu vichwa chini, na hapo watakuwa wanatekeleza haki ya Mungu. Huu ni Yesu. Nilipomaliza tu pastor akauliza akasema hiyo tumeelewa, lakini sasa kama kweli sisi tunasema mnaabudu mizimu, mnaabudu mashetani, ushahidi ni mwingi, sio hiyo tu kusujudu. Kusujudu kweli vimeandikwa, lakini mbona tatizo mliokuwa nayo, mtu Muislamu akifa badala ya kwenda kumzika munamuosha ili aweje? Ni uchafu. Mtu akifa sina kwa ni uchafu, kwa nini mumuoshe kama haiko kuabudu mashetani? Nikamwambia asante, acha tuulize Biblia. 9:36 mpaka 41 Matendo ya Mitume. Mama mcha Mungu alipokufa wakamweka horofani kabla ya kwenda kumzika, wakamuosha. Nikamwambia hapa Bwana Mtume bado hajafika, lakini tayari katika imani ya kabla ya Mtume Muhammadi, maiti kabla haujamzika walikuwa wanamuosha. Kwa kule kumuosha, alipokuja Mtume Muhammad ikawa dini hiyo, itikadi hiyo ndio aliyokuja kutufundisha, na mpaka sasa Waislamu wanaosha maiti kabla ya kwenda kumuosha. Hapo kwa hapo mwingine akasema kwa nini mnaweka ndevu? Nikamwambia acha tuulize Biblia. Walawi 19:27. Mungu anasema acheni ndevu zenu zikue. Ndio maana Mtume aliwaambia watu fateni mila yangu na muweke ndevu. Ndio maana Uislamu wanaweka ndevu. Takbir. Hapo mwingine akauliza akasema kwa nini msali mara tano kwa siku? Nikamwambia acha tuulize Biblia. Alfajiri Marko 1:35, Dhuhuri Matendo 10:9, Laasiri Matendo 3:1, Magharibi Mathayo 14:23, Laishai Mathayo 14:23 na Luka 6:12. Takbir. Mmoja akasilimu. Baada ya kusilimu mama naye akasilimu na watoto wake wakasilimu. Baada ya wiki moja naandaa muhadhara mkubwa ili tumtangaze huyu aliyekuwa amesilimu, na kuja kusikia askari anakuja tu kunikamata. Tip, wewe ndio Kesede? Kasema ndio mimi huyu. Nifuate. Sasa nikufuate wapi na mimi niko na safari zangu za kuandaa mambo yangu ya dini? Basi wazee wakasema bana mfuate, ukishaona mtu kama huyu tayari serikali hiyo. Haya bana, nikamfuata. Anaenda hivi na mimi nakwenda, anaenda hivi na mimi nakwenda, mpaka tukafika kwenye mahakama. Nikamkuta kuna mtu yuko anasamba. Kusamba sijui nyinyi mtaelewaje, yani iko naojiwa. Wakamuuliza, uliyetwambia ndiye huyu? Ndio Kesede huyu, au labda tumekosea, tumtafute Kesede mwenyewe. Alipontizama akasema, huu ndio Kesede huyu. Ehe, anafanyaga nini kosa yake? Akasema huyu ndio mwenye anafundisha tauhidi. Wakamuuliza, serikali haijui nini tauhidi, tuambie wewe tauhidi ni kitu gani? Akasema tauhidi maana yake kuwalazimisha Wakristo kwa nguvu watoke katika Ukristo na kuingia katika Uislamu kwa nguvu, kisha kuwafundisha tekniki ya kuua mtu afe kwa haraka. Inna lillahi.
Alipomaliza tu mwenyewe aliponitizama akasema, huu ndio Kesede huyu. Anafanyaga nini kosa yake? Akasema huyu ndio mwenye anafundisha tauhidi. Wakamuuliza, serikali haijui nini tauhidi, tuambie wewe tauhidi ni kitu gani? Akasema tauhidi maana yake kuwalazimisha Wakristo kwa nguvu watoke katika Ukristo na kuingia katika Uislamu kwa nguvu, kisha kuwafundisha tekniki ya kuua mtu afe kwa haraka. Inna lillahi. Alipomaliza tu nikachukuliwa, nikatolewa viato, nikatolewa saa, nikachukuliwa simu, nikapelekwa mpaka ndani. Miaka 4 mimi niko jela kwa wivu ya watu kusilimu. Nikafungwa miaka 4 bila kuhojiwa. Miaka 4 niko jela. Mabwana, hakuna kitu muhimu kama kuutangaza Uislamu. Na wallahi wabillahi, nusra ya Mungu utaipata kama umejitolea kuutangaza Uislamu. Huu Mazinge mnamuona hapa leo, mnamuona kama mnayemzoea, lakini thamani yake ni kubwa katika jamii ya Kiislamu. Mpaka anaanza kazi ya dawa Mazinge, si tuko bado wadogo, tunamsikia sikia jina Mazinge, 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 hatuyamuonaka. Lakini nashangaa na kuja Tanzania na mkuta huyu na miaka yake yuko tu. Huyo hajaacha. Wallahi huyu anatakiwa aungwe mkono kwa hali yote. Na huyu si mtu wa kumwacha hivi Mazinge, ni mtu anatakiwa aungwe mkono kwa sababu kazi anayoifanya bado anaendelea kuifanya. Kuna wakimo chake waishaga acha kutangaza Uislamu, wako mpaka leo. Leo kama iko anatangaza Uislamu, thamani yake ni kubwa, na mumuunge mkono katika njia zote, pamoja na kuwa mnamuona mko naye, mnaikaa naye. Hivi kwetu Kongo wanamhitaji watu. Kongo akisema Mazinge atakuja, dunia nzima sijui tutaiweka wapi. Hawajamuona, lakini jina lake kubwa. Kaka, Allah akuzidishie kila la kheri, na iwe sababu ya Mungu kukuingiza peponi, na Mungu akusamee madhambi yako na akutengenezee familia yako. Ndugu zangu watukufu Waislamu, namalizia kusema hivi: likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati ilmu. Kila kitu kiko na njia yake, na njia ya mtu kuongokewa pepo, aridhiwe na Allah, apendwe na Allah, ni mtu kusoma dini ya Kiislamu, ni kuupeleka Uislamu. Wallahi tusiposoma dini yetu, wallahi watoto wetu tutawaua, watoto wetu tutawaangamiza, tutapoteza jamii. Wangapi wako na ritadi kwa sababu ya kukosa kujua dini yao? Wangapi? Tuungane Waislamu, tumtangaze Bwana Mtume Muhammad. Mimi nina mada zaidi ya mamada ambazo napendelea niweze kuzungumza. Insha Allah siku nikibahatika tena, kaka Mazinge anilete hapa, muniachie fursa nitoe mada zangu. Hakuna mtume, hakuna nabii aliyekuwa juu ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuna, kibibilia, kiQur'an, hakuna. Yesu ni nabii mdogo sana kwa Bwana Mtume maradufu, kwa ushahidi wa Biblia, tena kwa kinywa cha Yesu. Mtuandalie kazi ya mihadhara. Mihadhara hapa imekufa Tanzania. Inabakilia mihadhara ya dawa. Watu wanafanya mihadhara ya dua ndio inabakilia. Lakini mihadhara ya kumtangaza Bwana Mtume kama ndiye mtume wa haki imefifia. Na Waislamu mnayaona ya kawaida. Huku inafifia, ndugu zetu wako wanatangaza kumchafua Bwana Mtume Muhammad. Lakini tukisimama wima tumtangaze Bwana Mtume Muhammad, tutapata baraka. Tutapata baraka. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Mungu anasema ikiwa mtanusuru mimi na mimi nitawanusuruni na kuithibitisha miguu yenu. Maulama wamefafanua hapo ufafanuzi ulio mkubwa sana. Hapo kuna mambo mane, lakini mawili ya katikati inaonesha kuna nusura ya Allah ambayo Mungu anakuandalia. Lakini shurti ya kupata hiyo nusura ya Allah, kwanza nusuru dini yake. Ukinusuru dini yake, Allah atakupa nusura. Mbona hatunusuru wakati tunaringa kunusuru? Nusura ya Allah tutaipata. Kwa hiyo mengi ya kuzungumza yapo, insha Allah tuko pamoja. Nikibahatika kuletwa tena hapa na kaka yangu Mazinge, insha Allah inawezekana nikaongea mengi insha Allah, kwa sababu tuko pamoja, tunafata mguu wake, tunafata nyayo yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Wallahi huyu kijana ana vitu maana zile zivua zinatoka zile mfululizo mfululizo. Abasi, mimi hata nikiondoka leo sio kwenda Uingereza, ahera. Vijana hao. Vijana hao natisha hao. Fanya mchezo wewe. Huyu anaitwa Kisedee.